Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Yesu Kristo akubariki na kusalimu na kukutakia mwaka mzuri wenye mafanikio. Kwa wale watakaokufa itakuwa mafanikio wakiingia mbingu, na kwa wale watakaoendelea kuwa duniani watakuwa na mafanikio endapo wataendelea kukaa ndani ya Bwana. Mimi ni Mmela M'mombwa, nina ujumbe wetu wa kwanza kabisa kwa mwaka wetu huu. Yesu alipotuacha ana neno aliacha, anasema kwamba naenda na nitakapokuja nitakuja kulichukua kanisa, lakini kabla sijaja nitamwagiza Roho Mtakatifu ili msiwe wapweke. Na Roho huyu sio kwa ajili yenu wenyewe, ni kwa ajili ya dunia nzima, kwa wanenu walio mbali na hata miisho ya dunia. Hiyo lugha yataka kumaanisha kwamba ni kwa watu wote, sababu aliongea hiyo kwenye hotuba zake akiwa na wanafunzi. Lakini sasa twende hivi. Je, swali la kwanza, je, ni watu wote duniani ndio walio na Roho Mtakatifu? Sababu iliahidiwa dunia nzima. Na kama iliahidiwa dunia nzima, je, ni kila mtu aliye na Roho Mtakatifu? Hebu angalia unaishi naye nyumbani kwako, je, ni kila mtu ambaye ana Roho Mtakatifu? Lakini vile vile tutoke tu nyumbani twende kanisani, mle ndani kwenye box. Je, ni kila mtu ambaye tuko naye? Ni kila mchungaji, ni kila muumini, ni kila mwinjilisti, ni kila nabii, ni kila nani yeyote yule anaye Roho Mtakatifu? Hilo swali lina majibu tosha kwamba 100% hakuna atakayepinga kwamba tukisema kwamba Roho Mtakatifu haenei kwa kila mtu. Hii ndio kweli, ndio hakika. Sasa kama Roho Mtakatifu haenei kwa watu wote, je, ahadi ya Yesu ilidanganya kwamba nitamwaga Roho kwa watu wote? Ndio maana nitaka tujifunze tusije kumchukulia Yesu kana kwamba alidanganya. Kumbe tulishindwa kuelewa lugha ya Biblia. Kuna lugha ya Biblia, kuna lugha ya hotelini, kuna lugha, yani kila mahala pana lugha yake. Mfano hotelini, siku moja nikamwona jamaa anaagiza, naomba ugali na supu. Mimi naangalia jirani yangu, sasa ugali na supu, pindi kunakuja mnofu wa nyama. Supu ipo lakini pale juu kati kabisa pale kuna kitu. Nikaelewa ni lugha ya hotelini. Kwa hiyo kwenye Biblia na kwenyewe kuna lugha yake. Ile ilikuwa ni lugha ya Biblia, lugha ya Mungu, nitamwaga kwa wote. Kumbe kuna masharti ya kumpata Roho Mtakatifu. Ina maana Roho Mtakatifu sio kwamba amekosa kwa kwenda alafu amwagwe kwa kila mtu na mvuta bangi. Hapana. Aliwekwa rasmi, aliwekwa kwa watu maalum, kwa watu watakaotimiza masharti yafuatayo. Ndio nataka tuongee ni masharti yapi, nitimize lipi na lipi na lipi ili nimpate Roho Mtakatifu. Naamini kwamba mwanzo wa mwaka huu tukikafahamu haka kadogo utabadilika, aidha utaongezeka zaidi. Asante sana. Basi twende tuangalie masharti ya kumpata Roho Mtakatifu.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Katika haya mambo manne makuu yatakaongeleka leo, mambo manne makuu yatakaongeleka leo ili nikupe Roho Mtakatifu. Moja, timiza hii hapa, utubu dhambi zako. Ametuambia hivyo Matendo ya Mitume 2:30 na 38. Wakati Roho anafika, wengine wakajiuliza kuna nini, wasomi wakajiuliza kuna nini hapa. So jamaa au wamechukua kidogo sigara au wamekunywa pombe, au kila mtu aliongea alilolisikia moyoni kwake aongee.
Aiza, aiza, aiza. Petro akamwambia tulieni, sisi wavuvi tuna majibu. Baada ya kuja kwa Yesu tuna majibu, tumepata kitu huku. Jamaa hawajafanya nini? Hawalewi mnavyofikiria, wamejazwa. Sasa tufanyeje Petro? Tufanyeje na sisi ili tuwe kama hao? Baba, hakuna vingine, tubu. Moja hii, pata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akae na mtu mwenye dhambi? Hajawahi kukaa. Sharti la kwanza ni kwamba tuwe watu wenye kutubu. Lakini kutubu, naamini kwamba kuna somo iliyopita tulisema maana ya kutubu, ili mtu afahamike kwamba ametubu kweli kweli, neno uhakika kwamba nimetubu na nimesamehewa, vipengele vya kufuata ili msamaha wangu uwe halali, kwamba Mungu akanisamehe. Vipengele vipo, somo lililopita naamini kwamba ulilipata. Basi vile vile nukta ya pili tutakaoshuka nayo, sharti ya pili tutakaosema ya kumpata Roho Mtakatifu ni hii. Mungu anasema kwamba muwe watu wenye kiu, uoneshe kiu ya kumhitaji Roho Mtakatifu. Kiu, hatuwezi kukueleza zaidi kuhusu kiu, unaijua unapokaukiwa koo, maji yanakuwa yanatafutiwa, unajua inakusumbueje kiu. Kwa hiyo mtu unaambiwa kwamba uwe na kiu, uwe na kiu kama jinsi unavyokuwa na kiu ya kumuona mama siku hizi, na kiu sasa kumuona mke wangu, na kiu ya kuona wanangu. Uwe na kiu vile vile ya kumtafuta Roho Mtakatifu, kiu ya kumhitaji njoo. Hebu ngoja tuangalie andiko hapa kama ni kweli kiu inahitajika. Angalia moja kwa moja nini? Tuangalie Yohana. Tuangalie Yohana 7, nitasoma 7 30 7 na 30 na ngapi? Yohana 7:37, nitaanzia hapo. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiwa na kiu na aje kwangu anywe. Ukishuka na Biblia yako hapo utakuja kugundua kwamba wanasema kwamba habari hii Yesu aliongea kwa habari ya nini? Kwa jambo la kujazwa Roho Mtakatifu. Hiyo tumesema ni kwa habari ya kiu, kwamba uwe na kiu. Aliongea hayo Yesu Kristo kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye angemwagiza hivi karibuni. Kwa hiyo anasema kwamba ukiwa na kiu uoneshe hitaji moyo, uoneshe kiu, anasema atakuja. Hiyo ni pointi ya pili, ni nukta yetu ya pili, lakini ngoja tuangalie ya tatu inatuambieje. Yetu ya tatu inasema kwamba wote wamuombao atawapa Roho Mtakatifu. Tuangalie Luka 11:13. Luka mwanafunzi wa wana Petro, Luka mwanafunzi wa Paulo, sio wa Petro. Luka mwanafunzi wa Paulo tumesema 11:13 inasema, okay, nimefika. Basi ikiwa nanyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipaji vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kwa hiyo hii ni sharti ya tatu, kwamba baada ya kutubu uoneshe kiu. Mungu aone jamaa na kiu. Sasa hicho kiu kisiishie kiu, omba kama unavyoomba maji unywe baada ya kusikia kiu. Kwa hiyo unaposikia kiu ya Roho Mtakatifu, omba sasa, Mungu nahitaji, nahitaji, nahitaji. Anasema subiri, kitu kitakuja. Hata mitume siku hiyo ya Pentekoste, Bwana, walikuwa wapi? Sehemu waliomba mpaka wengine walikotora, walitoka. Akasema tumechoka bana, tumeomba mpaka tumeshindwa, wakaondoka, wakabaki wachache, moto ukawa umeshuka. Hili ni sharti letu la ngapi? La tatu. Lakini pointi yetu ya nne na mwisho ndio hii, kumtii Mungu. Hebu tuangalie kama ni maandiko yamesema hivyo. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 5 30, 5:30 na ngapi? Na tatu. 5:33, 5:33 inasemeje? 5:33 inasema ngapi? Samahani, nilikuwa ningali hapa nyuma kidogo. 5:33 inasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Sisi tu mashahidi wa mambo haya. Sisi mitume tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Mungu anasema kwamba watakaomtii wote atawapa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hebu jiangalie, je, nilitimiza la kwanza, nilitubu nikaacha dhambi? La pili unajiuliza, je, nina kiu cha kupata Roho Mtakatifu kama nilivyokuwa na kiu ya kupata hela? Kama ulivyokuwa na kiu ya kupata mke, ya kupata mme, ya kupata watoto, kile kiu kinaonekana ndani mwako. Lakini vile vile, je, niliomba baada ya kiu, nilimuomba Mtakatifu? Na mwisho kabisa, je, ulitii maandiko matakatifu? Ulitii agizo ya Biblia? Je, ulitii anayosema Mungu ili akupe Roho Mtakatifu? Maana Roho Mtakatifu hakosi sehemu pa kwenda, kwamba alikosa kwa kwenda, kwa hiyo tutamtuma tu kokote kule. Hamna. Yeye anaenda sehemu maalum na anafanya vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo mpendwa wangu, nitakwambia kwamba katika mambo haya ukiyatimiza, utaniambia kesho kwamba nimemuona Roho Mtakatifu. Nimemuona Roho Mtakatifu. Na ndio maana watu wengine tutajifunza siku nyingine, Mungu akitujalia neema, nitajueje sasa kwamba hivi kitu kimeingia? Hivi nina Roho Mtakatifu. Hizi sio hisia zangu hapa. Hapa nina roho sasa. Mungu akitujalia neema tutajifunza somo kama na hilo. Asante sana mpendwa mtazamaji wetu wa Dot Connect TV ya kwa kimataifa. Tutaendelea kukupa kidogo kidogo, utatusamehe kama tutakuwa tumechelewa kuendelea kutoa masomo mengine. Utaendelea kutuombea ombea ili tuwe tunafanya kidogo baada ya kidogo. Shukrani sana. Mimi nakuaga kwa heri na mwaka huu uwe wa mafanikio kwako. Shukrani sana.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.